Wanacheza dhidi ya Manchester United. Tunajua wazi kwamba Chelsea wanapambana wawe miongoni mwa timu tano bora ambazo zitacheza klabu bingwa bara ya Ulaya msimu ujao, na pia watacheza fainali dhidi ya Betis tarehe 28, fainali ya Euro Conference League. Na Manchester United hamna hamna, manake wao wanalenga taji la Europa. Watacheza Jumatano tarehe 21 dhidi ya vijana kutoka kule Tottenham, wanaitwa Tottenham Hotspur. Asante sana, tupo hapa Sitatunga. Hassan mwana wa Ali, nipo tayari studioni Radio 47, tupo hapa live, tupo mbashara na watu wamemiminika kweli kweli, na wengi ni mashabiki wa Chelsea. Chelsea inaonekana ni watatu, wengi ni mashabiki wa Arsenal. Arsenal hao ni wawili lakini wana nguvu kweli kweli. Nafikiri wengi ni mashabiki wa Liverpool. Liverpool ni mmoja tu lakini kelele nyingi. Wengi ni mashabiki wa Man U. Man U. Haya, anakwenda pale kurusha mpira.
Bruno Fernandes.
Hassan mwana wa Ali, nimeingia studioni namsubiri mwenzangu Fred Arocho. Nimemwacha kule jikoni, alikuwa anamalizia kikombe cha saba cha uji, na Lucky Eliano alikuwa anakusanya bonus za watu kunyafura kabla ya kujaajaa studioni. Dakika ya tatu anakwenda kurusha mpira sasa. Ni kijana Enzo Maresca, ndiye coach. Namuona Maresca analialia pale kwenye touchline, anajua wazi kwamba Chelsea wakishinda mchezo wa leo basi top 5 watakuwa wamewahi. Anarusha lakini anaambiwa hujarusha mpira vizuri, badala ya kurusha umeutupa. Haya, sasa anakuja kurusha ni captain wa Manchester United, anaitwa nani?
Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes. Bruno, tuone kama atarusha ama atautupa kama embe lilooza. Bruno anarusha kwake Garnacho. Garnacho anapiga kibindangoi kwenye pembe za chake, anamtilia pasi kijana mwepesi Diallo. Ama Diallo anaingia mlangoni, hatari. Diallo anaingia, Diallo, Diallo, Diallo. Hapa Diallo msikilizaji anachafua mchuzi. Mwalimu Mlongo haamini, anazima Radio 47. Wote waliofika Sitatunga wamefurahi, mashabiki wa Manchester United. Hii inanikumbusha Mope mwaka 64. Amope akiwa pale Mtongwe kule feri amepoteza kipochi chake, kipochi kilichokuwa na shilingi 10 za kununua dagaa. Akiona hamna hamna hapa pataharibika, anawatishia abiria kwenye feri, anawaambia tukivuka hii feri, kama sijaipata mimi pochi yangu, kutatokea mkasa ambao uliwahi kutokea mwaka 64. Hamtaamini kilichofanyika. Watu wanaogopa. Aliokuwa amemwibia pochi anamregeshea Mope, kisha anamuuliza nini kilifanyika mwaka 74. Amope anasema wakati huo niliibiwa nikakosa nauli, nilitembea mpaka nyumbani.